Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lama nao unajua pale unakuja watu kutoka sijui Egypt huko, how do you know Yanga? Na unapata nafasi ya kujua wa kizungu na watu wa nje. Fainali ya Afrika ni jambo kubwa kwenye mpira wetu. Nyinyi wote saizi mnaishi hapa kwenye Wikipedia hapa. Mkiuliza fainali mnaenda kwenye simu. Lini Tanzania iliona mechi ya fainali? Google tena wanajaribu kutafuta kumbukumbu. Hii hatuna uhakika sana. Watawajibu hii hatuna uhakika sana kama iliwahi kutokea au ndo mambo ya mashuhudi ya Biola. Google anaeleza pale. Kwa opportunity ni hii. Watanzania, opportunity ya kuishuhudia mechi ya fainali Afrika ni hii. Lakini hatuwezi kufika hapo kama hatujamaliza huu mfupa wa Marumo hapa. Narudia kuasisitiza, Marumo is one of the best team, one of the strongest team ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunahitaji Young Africans tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, na inshallah huu utakuwa wakati wetu kwenda kupata mafanikio kwenye michuano ya Afrika. Hamasa. Tunaanza lini hamasa? Tunafanyaje hamasa? Watu waje uwanjani. Mkiangalia hapa kipindi ni kifupi sana kutoka leo Ijumaa yaumul Jumaa kuelekea siku ya Jumatano. Sasa hapa tutakuwa na hizi shughuli za wenzetu wa UNICEF kwenye hii kampeni ya kutoa elimu na uelewa kwa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tutawatangazia mashabiki wetu, hata tuka-align vizuri, tutawatangazia hamasa itakuwaje. Lakini la kwanza na la msingi, hili muhimu kulisema, Jumapili, siku ya Jumapili saa 8 kamili mchana, uongozi wa Young Africans chini ya mkurugenzi wetu hapa wa mashabiki na wachama CPA Haji Mfikirwa, weka na cheo mbele CPA. Na uzuri wa Yanga tuna viongozi shule imo. CPA Haji Mfikirwa msomi tuko naye. Msomi mwingine kakimbiza watu jana pale, tuna wasomi. Msomi mwingine jana kaenda mahala 10 minutes watu yayu, dakika 10 chache yayu. Msomi mwingine kafanya jambo jana. Jumapili saa 8 kamili mchana, makao makuu ya club. Hii tutalisema hapa ili viongozi wengine wapate kutambua kabisa, taarifa ifike. Saa 8 kamili mchana, uongozi wa Young Africans chini ya mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama CP Haji Mfikirwa, tutakuwa na mkutano maalum na viongozi wote wa matawi wa Young Africans wote tutakutana makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumesema it's our team, na huku ambako wenzangu na mie tuko wengi na maoni mengi shaka yalitolewa na watu wa mzunguko. Maoni mengi watu wa mzunguko walitoa. Bana, tuongezeeni safari tuandike historia. Tiketi ya mzunguko ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000, zawadi hii ambayo uongozi wa Young Africans umeitoa, huu ni mchezo mkubwa ndugu zangu, ni mchezo wa semi final CAF Confederation Cup, Afrika nzima itatazama hapa. Zawadi hii uongozi wa Young Africans ya shilingi 3,000 kwa viingilio wameitoa kwa watu wote watakaonunua tiketi kabla siku ya mchezo. Yaani kuanzia leo siku ya Ijumaa, yaumul Jumaa, na ukizungumza yaumul Jumaa unakumbuka Ijumaa iliyopita mambo yaliyotokea. Mimi naye sina kifua. Yaumul Jumaa kutokea leo mpaka kuielekea siku ya Jumanne insha Allah, ndiyo zawadi hii ya mzunguko kuwa shilingi 3,000 itapatikana. Ikifika siku ya mchezo, tiketi ya mzunguko itakwenda kwenye standard za semi final, sasa itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki na wanachama Young Africans, uongozi umesikia kilio chenu na umetoa zawadi special ya semi final kwa tiketi ya mzunguko kununuliwa kwa shilingi 3,000 kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, mpaka siku moja kabla ya mchezo. Maana Jumatano ikifika ukiona tiketi hauna, maana yake utainunua kwa shilingi 5,000. Hapa viongozi wetu wametoa zawadi, lakini pia wameendelea kutuhamasisha sisi Young Africans kuendelea kuwa mfano wa kununua tiketi mapema. Mechi ya Rivers Na hii niiweke wazi, mseme kwamba hatuagi ripoti tukitangaza vitu. Mechi ya Rivers tuliwaomba mashabiki wetu at least tufikie nusu ya attendance ya Benjamin Mkapa, kwa maana ya watu 30,000 wanunue ticket siku moja kabla, siku mbili kabla ya mchezo. To be honest, hatukufikia yale malengo. Tuliishia watu 15,000 ndio ambao walinunua ticket kwa wingi kabla siku mbili kabla ya mchezo. Sasa 15,000 shekhe, kwa watu wenye experience ya haya mambo ya mauzo haya wanafahamu pia si haba. Yaani siku mbili kabla, mechi ilikuwa Jumapili ile nakumbuka, Ijumaa tiketi kununua idadi ya 15,000 pia sio haba. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wa Young Africans, lakini sio malengo tunayoyataka. Sitaki kukumbushia rekodi ambazo wenzetu wameweka. Nataka niwaambie sisi tuwe wa kwanza hapa kujifunza utaratibu wa kuwa na tiketi mapema. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumepitia changamoto ambazo mmetuambia kuhusu kununua tiketi mapema, na kwa asilimia zaidi ya 95 tumezishughulikia. Tuliwatangazia tiketi kwa njia ya mitandao ya simu, na hapa mkurugenzi atakuja kueleza kwa urefu kidogo, lakini pia tumeongeza vituo kuelekea mchezo huu wa semi final, na hivi vituo tulivyoongeza tumeongeza pia na mawakala, kwa sababu ilikuwa kuna tabia kituo kina wakala mmoja alafu watu wanakuja wengi. Kwa hiyo kuhudumia watu wengi, mtu anaona mchezo bado siku tatu, mimi sitaki kukaa kwenye foleni, anaondoka. Kwa hiyo tumeongeza pia vituo, anatupitisha mkurugenzi hapa kwa nini tumefanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha Young Africans tunaweka rekodi yetu ya kuwa na mauzo makubwa ya ticket na attendance kubwa ya watu watakaohudhuria mchezo siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo wana Yanga, nawaomba, tumekuwa na mafanikio makubwa sana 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 msimu huu. Nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu, na hii ni nafasi yangu tena kurudi kwenu kuwaomba. Hii zawadi ambayo uongozi wa Young Africans umetoa kiingilio mechi ya semi final kuwa 3,000 si jambo dogo sha. Kuwa 3,000 mechi ya semi final ya CAF Confederation ikifika siku ya Jumamosi, jamani, siku ya Jumanne kwa zaidi ya asilimia 60 sasa tuwe tumeshamaliza tiketi za mzunguko. Tu target asilimia 60 ya namba ya mzunguko tuwe tumeshanunua tiketi. Nawakumbusha VIP A ni shilingi 30,000, B ni 20, C ni 10,000, mzunguko ni shilingi 3,000 kutoka leo mpaka siku ya Jumanne, lakini siku ya mchezo ambayo ni Jumatano tiketi hii itauzwa kwa shilingi 5,000. Lakini tuwakumbushe tunayo Royal Package, ile package maalum ambayo ukilipia unapata escort na favor mbalimbali ambazo watu ambao wanalipia wanazifahamu. Hii tiketi pia imerudi ni shilingi 150,000. Unapata tiketi yako ya Royal, unakwenda kwenye CAF Confederation semi final, usiku wa kihistoria, ukiwa umependeza, una escort pale, umepata jezi ya Young Africans, unafika uwanjani, ikifika half time unakwenda kupiga kidogo msosi pale, unarudi umetulia, unakwenda kusherehekea. Hiyo ni kwa upande wa viingilio. Lakini tunayo slogan kuelekea mchezo huu wa semi final.